Umoja wa eneo la Mlima Kenya, huku akiwaonya viongozi dhidi ya kutumia siasa kuchochea chuki na migawanyiko. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Robert Gakure, Kindiki anasema serikali haitaruhusu umoja wa kuvurugwa, akiwataka wanasiasa kuheshimu maeneo ya ibada.
Naibu Rais Kithure Kindiki amesema eneo la Mlima Kenya lazima libaki na umoja, akionya kuwa tofauti za kisiasa hazifai kutumiwa kuvuruga mshikamano wa eneo hili. Akizungumza wakati wa ibada ya misa katika kanisa Katoliki la Gaichanjiru, kaunti ya Murang'a, Kindiki anasema viongozi wana jukumu la kuhimiza amani na kukataa siasa zinazoendeleza chuki na migawanyiko.
Jamii ya sehemu hii ya Kenya ambao tunaitwa watu ya Mount Kenya, mimi nawasihi tuendelee kukaa pamoja tukiwa kitu kimoja. We cannot allow the unity of our country to be undermined. We can also not allow the unity of our community, the unity of our region to be undermined.
Mountain is one and we are not dividing the mountain. I want to tell you, usiambiwe na watu wengine ya kwamba sisi we are not supporting you.
Kindiki amepuuzilia madai kwamba huenda akaondoka serikalini, akisisitiza kuwa bado amejitolea kuhudumu katika serikali ya Rais William Ruto na ataendelea kutekeleza ahadi zilizotolewa kwa wananchi.
Na mimi nimesema mimi siwezi toka kwa hii serikali. I cannot. I cannot because this is our government. Ama namna gani? Hii ni serikali yetu, tukae hapo tung'ang'ane namna hii namna hii, tupangane namna hii namna hii.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wanatoa wito wa kuheshimu maeneo ya ibada, wakionya dhidi ya kuyageuza makanisa kuwa majukwaa ya siasa za chuki na migawanyiko, na badala yake kuhimiza mshikamano na kulinda umoja wa taifa.
Kama ni lazima ubomoe, utafute mahali pengine pa kubomoa, sio kupitia kwa kanisa.
This county is aligned to our government, na walimpenda rais sana, na tukamwambia sisi kile tunahitaji kutoka kwa serikali ni kazi.
Tukiongea tuchunge maneno yetu, tukumbuke tuko na wananchi more than 4 million Kenyans wa jamii yetu wako kwa diaspora. Tusiweze kutenganisha ama kuweka hii jamii yetu ipigane baina sisi kwa wenyewe kwa wenyewe.
Viongozi hawa wamekataa kugawanywa kwa eneo la Mlima Kenya, huku wakiapa kuendelea kuipigia debe serikali. Robert Gakure, TV47, Murang'a.